Yes, ni mara baada ya kombe la klabu bingwa barani Afrika draw yake kuchezwa na kutangazwa rasmi kwa timu zote kufahamu zitakwenda kukutana na nani katika makundi yao. Young Africans wakiwa Group A na TP Mazembe, Al Hilal na MC Alger. Upande wa shirikisho Simba Sports Club akiwa na CS Sfaxien ya pale Tunisia, Constantine, lakini pia na FC Bravos. Sasa hii ni ratiba rasmi ya Young Africans katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia ratiba rasmi ya Simba Sports Club, tarehe na siku ambapo watakwenda kucheza. Kwa upande wa Young Africans tuanze na CAF Champions League tarehe 26 na tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Young Africans watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan inayonolewa na kocha Florent Ibenge. Lakini tarehe 6 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 12 Young Africans atacheza ugenini akiwa na MC Alger, kwa maana watakuwa Algeria. Mchezo wa kwanza Young Africans watacheza Benjamin Mkapa na Al Hilal. Mchezo wa pili ambao utapigwa kati ya tarehe 6 na tarehe 7 utakuwa ni dhidi ya MC Alger pale Algeria, na tarehe 13 na tarehe 14, tarehe 13 14 mwezi wa 12 tarehe itakuwa ni Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Wenyeji wa mchezo watakuwa ni TP Mazembe, na maana Young Africans atatoka Benjamin Mkapa atakwenda Algeria, atarudi Kongo kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Baada ya hapo tarehe 3 ya mwezi, tarehe 3 hadi tarehe 4 ya Januari 2025 Young Africans watawakaribisha TP Englebert Mazembe Benjamin William Mkapa. Huo utakuwa ni mchezo wao wa nne Young Africans wakicheza tena nyumbani. Na tarehe 10 hadi tarehe 11 mwezi wa kwanza Young Africans atabidi akasafiri tena kuelekea Sudani, ambapo wao Al Hilal Omdurman wamechagua kucheza mechi zao Libya. Kwa hiyo atakwenda kucheza Al Hilal dhidi ya Young Africans tarehe 10 hadi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024. Na tarehe 17 tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025 itakuwa ni Young Africans dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hiyo itakuwa ni ratiba kamili kwa kikosi Young Africans, ambapo kitacheza tarehe 26 dhidi ya Young Africans na Al Hilal, tarehe 6 dhidi ya MC Alger, tarehe 13 14 TP Englebert Mazembe na Young Africans, tarehe 3 4 Januari 2025 ni Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, 10 11 Yanga dhidi ya Al Hilal, na tarehe 17 na tarehe 18 Young Africans atamaliza kibarua chake dhidi ya MC Alger. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao watakwenda kumenyana na vigogo wa soka la Afrika, ambapo Simba Sports Club anakwenda kumkaribisha nani katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Hatua hii ya makundi, mnyama anakwenda kuanza na ratiba yake ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa Simba Sports Club ambao sasa wao watakuwa na kazi ya kutaka kuweka rekodi kubwa barani Afrika. Ratiba ya Simba ni kama ifuatavyo. Mnyama anakwenda kuanza michuano hii akiwa amejidhatiti kwelikweli. Simba Sports Club wakiwa wamejipanga vilivyo, wanakwenda kuanzia nyumbani ambapo watamkaribisha FC Bravos. Mnyama anakwenda kuanzia ugenini ambapo atamkaribisha nyumbani ambapo atamkaribisha FC Bravos tarehe 28 mwezi wa 11 2024, na tarehe 8 ya mwezi wa 12 atacheza ugenini dhidi ya CS Constantine Simba Sports Club. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 Simba Sports Club atacheza Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025 atacheza dhidi ya CS Sfaxien tena katika uwanja wa Benjamin, katika uwanja wa nyumbani wa CS Sfaxien. Ataanza Simba Sports Club kwa Lupaso, kisha atamfuata ugenini CS Sfaxien. Na tarehe 12 ya mwezi wa kwanza Bravos do Maquis ya sasa italazimika kusafiri kumfuata Simba Sports Club Benjamin William Mkapa. Na tarehe 19 watamaliza hatua ya makundi Simba Sports Club mwezi wa kwanza, ambapo watacheza dhidi ya Simba Sports Club na CS Constantine. Na hiyo ni ratiba kamili ya mnyama Simba Sports Club, ambapo ataanzia nyumbani, atakwenda ugenini, atarudi nyumbani, atakwenda ugenini, atarudi nyumbani. Atacheza mechi mbili mfululizo Simba Sports Club ugenini, kisha atakuja kumaliza nyumbani dhidi ya CS Constantine. Hiyo ni ratiba kamili ya vilabu vyote viwili Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa Young Africans kwenye kucheza hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka wote wapo Group A. Group A kwenye kombe la shirikisho Simba, Group A kwenye kombe la klabu bingwa Young Africans. Unaiona ratiba ilivyo.
Nani anakwenda kupata ahueni katika michezo hii ambayo Young Africans yeye atakuwa anacheza mchezo mmoja ugenini, mchezo mmoja nyumbani mpaka mwisho wa ratiba ya hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.